Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania hii leo ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo mchezo huu kwa mujibu wa ratiba utakwenda kuchezwa katika nchi ya Mauritania kwa sababu ya klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman katika taifa lao la Sudani kuwa na machafuko. Ndio maana mchezo huu unakwenda kuchezwa katika taifa la Mauritania, ambapo ndipo ambapo Al Hilal Omdurman wanapochezea mechi zao za nyumbani. Fahamu kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa kundi A, klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman wapo katika nafasi ya kwanza wakiwa wamecheza michezo minne. Al Hilal wameshinda michezo mitatu wakitoa sare mchezo mmoja. Al Hilal wamefunga mabao 6 huku wao wakiruhusu mabao mawili wakiwa na alama 10 kileleni mwa msimamo wa kundi A, na tayari Al Hilal wamesha qualify ama wameshafuzu kwenda robo finali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini Al Hilal Omdurman wanakwenda kukutana na Yanga Sports Club ambao wao wapo katika nafasi ya tatu. Young Africa wakiwa wamecheza michezo minne, wameshinda mchezo mmoja pekee, wakitoa sare mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Young Africa wamefunga mabao 4 na kuruhusu mabao 6 wakiwa na alama 4 katika nafasi ya tatu ya msimamo wa kundi A. Kwa hiyo Yanga wanahitaji kupata ushindi kwa sababu wakipata ushindi watafikisha alama 7, kisha mechi ya mwisho ambayo watakuja kuicheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa itakuwa ni fainali kwao. Kwa hiyo ni mechi muhimu ambayo Yanga Africa wanahitaji kupata ushindi ili kuweza kujitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kuqualify ama kufuzu kwenda robo fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Na historia inaonyesha head to head Yanga Africa na klabu ya soka ya Al Hilal wamekutana mara tatu katika michezo ambayo mitatu Yanga Africa wamekutana na klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman. Fahamu mechi hizi basi. Kwa upande mwingine Yanga amefungwa michezo miwili, sare ukiwa ni mchezo mmoja. Kiufupi Yanga Africa haijawahi kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal Omdurman. E bwana, kama ni Mtanzania unaamini kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club leo katika mchezo ambao utakwenda kuchezwa majira ya saa 4 usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki, lakini saa 1 usiku kwa pale Mauritania. Kama unaamini Yanga itakwenda kupata ushindi, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe unaitakia klabu ya soka Yanga ushindi wa goli ngapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal Omdurman inaonolewa na kocha Florent Ibenge raia wa DR Congo. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal Omdurman kupitia kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club Sead Ramovic ameweza kuweka hadharani jeshi lake la kwanza ambalo hii leo itakwenda kupepetuana na kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal Omdurman. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni Djigui Diarra, screen protector. Eneo la fullback namba 2 atakwenda kuanza Kibwana Shomari. Eneo la fullback namba 3 atakwenda kuanza Shadrack Isaka Bokam. Eneo la center back namba 4 atakwenda kuanza Ibrahim Abdullah Bacca, huku center back namba 5 akienda kuanza Dickson Job the Shark BBD Big Brain Defender. Eneo la kiungo namba 6 Young Africans watakwenda kuanza na Khalid Aucho, huku winga namba 7 akienda kuanza Stephane Aziz Ki. Eneo la kiungo namba 8 atakwenda kusimama Mudathir Yahya Abbas, huku mshambuliaji namba 9 akienda kuanza Prince Mpumelelo Dube. Eneo la kiungo namba 10 atakwenda kuanza Pacome Zouzoua, huku winga namba 11 akienda kuanza Clement Mzize. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club leo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal Omdurman. Nini maoni, nini mtazamo kuelekea katika mchezo huu? Je, kwa upande wako wewe unaiona Young Africans inaenda kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.